بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ملء السماوات والأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد، أهل الثناء والمجد، أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين تابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: لا سبق إلا في خف أو نصل أو حافر. رواه أحمد والثلاثة وصححه ابن حبان. Tukianza moja kwa moja darsa yetu ya hadithi katika kitabu al-Jihad, katika mlango wa mashindano kama alivyoeleza al-Imam Ibn Hajar hapa, babu sabaq warami, mlango wa mashindano na kulenga shabaha. Tulisoma hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu, tukajaribu kuitolea maelezo, lakini tukasema tutarudia tena kwa kuwa hadithi hii na maelezo marefu, na si hii tu, na nyingine zilizotangulia hapo nyuma, kadhalika na nyingine zinazofuatia. Sasa tutasoma kwanza tarjama ya hadithi kalimatan kalima, neno baada ya neno, kisha tutakusanya maelezo ya ujumla insha Allah. Anasema hapa hadithi nambari 1146 kwa mujibu wa chapa yangu. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, imepokewa kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la sabaqa illa fi khuffin au naslin au hafir, hapana au haifai kuchukua zawadi ya mashindano isipokuwa katika mashindano ya ngamia au naslin, au mashindano ya kurusha mishale, yani kulenga shabaha, au hafirin, au mashindano ya farasi. Rawahu Ahmadu wa thalatha. Hadithi hii ameipokea al-Imam Ahmad ibn Hanbal al-Shaybani katika al-Musnad wa thalatha. Walmuradu bithalatha, makusudio aliposema thalatha ni ma ada athalathata alawwal, ma ada athalathata alawwal wa ada alakhir, ukiwatoa wale watatu wa mwanzo na ukimtoa wa mwisho. Lakini hapa inaonyesha kwamba mmoja katika wale watatu wa mwanzo ameipokea hadithi hii vile vile, ndio maana akasarih rawahu Ahmad, kwa sababu tunaposema wamepokea watu watatu, wanawachuoni watatu, kuna wanawachuoni saba ambao Al-Hafidh bin Hajar mara nyingi anaposema rawahu aljamaa anawakusudia wao, naye ni Imam Ahmad, Al-Bukhari, Muslim, Abu Daud, Tirmidhi, Nasai na Ibn Majah, kwa mtiririko huu.
Sasa akisema mathalan akhrajahu al-arba'a, wameipokea wanawachuoni wanne, ina maana waondoe hawa watatu wa mwanzo, Ahmad, Bukhari na Muslim. Haya tulieleza zamani huko nyuma na tumekariri mara nyingi, lakini narudia tena. Kwa hiyo ukiwatoa hawa watatu wa mwanzo, wanne waliobakia ndio al-arba'a. Wakisema mara nyingine akhrajahu al-khamsa, wameipokea watano, basi mtoe Bukhari na Muslim, basi ina maana Imam Ahmad na hao wanne wameipokea. Sasa akisema wameipokea watatu, waondoe hawa watatu wa mwanzo, muondoe Ahmad, Bukhari na Muslim, na pia muondoe wa mwisho ambaye ni Ibn Majah. Itakuwa hadithi imepokelewa na Abu Daud na Tirmidhi na Nasai. Tumeelewana? Hii ni istilahi ameiweka au ameitumia Al-Hafidh Ibn Hajar katika kitabu chake hiki ambacho ni Bulughul-Maraam min Adillati al-Ahkam. Sasa hapa kwanza ameanza rawahu Ahmad, ameipokea Ahmad, kisha akasema wathalatha, na wale watatu. Kwa hiyo katika wale watatu wa mwanzo tuliambiwa tuwaondoe, mmoja katika wao ameipokea hadithi hii. Ni kama kusema wameipokea wanne, lakini akisema akhrajahu al-arba'a, sisi tutafahamu kwamba ni nani? Ni wale ashabu sunan, ni Abu Daud, Tirmidhi, Nasai na Ibn Majah. Halitomfikiria Ahmad, na ndio maana akamtaja Ahmad kisha akasema wathalatha. Wasahahahu Ibn Hibban, na hadithi hii ameisahihisha Ibn Hibban. Hapa anasema la sabaqa, ikisomwa kwa fathi sin, bifathi sin wal ba, ikawa sin na ba zina fatah, sabaq, inakusudiwa mali inayoshindaniwa, zawadi. Na ikisomwa kwa sukun sabqa, inakusudiwa kile kitendo chenyewe cha mashindano, hakuna kushindana. Sasa hapa kinachozungumziwa ni mali inayoshindaniwa, kwamba katika mashindano haitofaa kuchukua ile zawadi inayoshindaniwa isipokuwa kwenye mashindano haya. Na la hapa iliyokuja ni la katika lugha ya Kiarabu ita la nafiyatul jins, la ni annafia liljins, kwa maana kwamba zawadi za sampuli zote isipokuwa katika sehemu hizi tatu, hizo hazikubaliki. Kwa hiyo ismu yake inakuwa ni mabniu ala alfathi fi mahali an-nasb. Haya yanafahamika kwa wale wenye kusoma nahwu. Tayib, akasema illa fi khuffin, isipokuwa kwenye khuf. Khuf kwa dhammi ya kha, kisha baada yake kuna faa mushaddada. Muradi wake unaposema khuf unakusudia ni ibil, almuradu bihi alibil, muradi wake ni ngamia, kwa sababu wao ndio wanaovaa akhfaf. Na ikisemwa nasl hapa muradi wake ni assahm, mshale. Na akisema hafir, muradi wa hafir ni khayl, faras, liannaha min dhawati alhafir, kwa sababu ndio wenye kwato. Katika lugha ya Kiarabu hii inaitwa iqamatu almudhaf maqama almudhaf ilayhi, ni kuiweka mudhafu mahali pa mudhafun ilayhi. Inakuwaje? Umeweka mudhafu katika mahali pa mudhafu ilayhi. Kama kusema la sabqa illa fi ibilin dhi khuffin au naslin au khailin dhi hafirin, ndio muradi wake. Kwa hiyo mudhaf imewekwa mahali pa mudhafun ilayhi. Tayib, Waarabu wanaposema khuf wanakusudia ibil, wanaposema hafir wanakusudia faras, kadhalika albaghl walhimar, wanyama hao watatu. Inaposema khuf wanakusudiwa yale makwato ya ngamia yaitwa khuf, na kwato Za farasi, punda na nyumbu zinaitwa hafir kwa lugha ya Kiarabu, na bahaimu wengine wote waliobakia zile kwato zao zinaitwa dhilf, zinaitwa adhilfu. Na makhlab au mikhlab inakusudiwa kwa ndege, yale makucha ya ndege inaitwa makhlab. Na kwa mwanadamu kucha zake inaitwa dhifrun, wa jam'uhu adfar, kucha. Kwa hiyo wanadamu wana adfar, na ndege wana adhlaf au wana makhlab, na bahaimu wengine, wanyama wengine wasiokuwa hawa tuliowatajwa wana adhlaf. Farasi, nyumbu na punda wao wana ahfar, hafir au hifrun. Na ngamia ana kitu kinachoitwa khal, anaitwa kitu kinachoitwa khuf. Kwa hiyo muradi ni hiki kitu kimoja. Kwa hiyo ikisemwa khuf unakusudiwa ngamia, hafir farasi, ghaliban inakuwa namna hiyo. Kwa hiyo hapa kukanusha kwamba haifai kuchukua ile jual zinazowekwa kwa ajili au zawadi zinazowekwa kwa ajili ya mashindano ya sampuli yote isipokuwa mashindano haya. Tutarudi inshallah katika maelezo, tutaona akwali za wanawachuoni. Kuna baadhi ya vitu vimeingizwa ambavyo vitakuwa ni katika mlango huu, na huo ni haya ni masala yanafahamika katika masala kiusul, ilhaqu al-asli bil-far'i bijam'i al-illa au bijami'i al-illa bainahuma, kufananisha kitu fulani na kitu kingine katika hukumu moja, kuunganisha kitu hiki na kile katika hukumu, kwa kuwa vitu vyote hivyo sababu yake ni moja, zimekusanywa na sababu moja. Kwa hiyo utaona kuna vitu vitaingia, tutasema na hivi navyo vitaingia katika mlango huo, na kuna vitu vingine vimetolewa kwa mujibu wa nas na andiko, kwa kuwa havipati nafasi ya kuingia katika sehemu hii. Naendelea na hadithi inayofuatia, alafu maelezo yatafuatia insha Allah. Hadithi inayofuatia, وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من أدخل فرسا بين فرسين وهو لا يأمن أن يسبق فلا بأس به، فإن أمن فهو قمار، فإن أمن فهو قمار. رواه أحمد وأبو داود وإسناده ضعيف، والحديث ضعيف، والحديث ضعيف. Na hadithi hii ina maneno mengi kwa wanawachuoni wa hadithi, lakini Ibn Ma'in masmuh Yahya Ibn Ma'in Abu Zakaria rahimahullahu ta'ala anasema hadha batil, hadithi hii ni batil. وقد غلط الشافعي من رواه عن سعيد عن أبي هريرة. إمام الشافعي yeye amemtia makosa aliyepokea hadithi hii kwamba inatoka kwa Sa'id kutoka kwa Abu Huraira. وهذا هو الحديث الذي أنكره المزي وابن القيم وغيرهما. Hadithi hii kadhalika wamehesabu kuwa ni munkar Al-Hafidh al-Mizzi, kadhalika al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahumullahu ta'ala. Kwa hiyo hadithi hii ni dhaifu. Tutatoa maelezo pia kuhusiana na fiqh ya hadithi hii kwa ufupi. Lakini hadithi yasema man adkhala farasan baina farasaini, atakayeingiza farasi mmoja baina ya farasi wawili, na hali ya kuwa yeye la ya'manu an yasbiqa wa huwa la ya'manu an yasbiqa, na yeye hana matumaini, ndio maana la ya'manu hapa, wa huwa la ya'manu an yasbiqa fala ba'sa bihi, na hali ya kuwa hana matumaini ya kushinda, hapana vibaya. Fa in amin, yani ikiwa anajiamini na ana matumaini ya kwamba atashinda, fahuwa qimarun, Basi hiyo itakuwa ni kamari. Man adkhala farasan baina farasaini wa huwa la yamanu an yasbiq, atakayeingiza farasi mmoja baina ya farasi wawili na hali ya kuwa yeye hana matumaini ya kushinda, fala ba'sa bihi, hapana vibaya kwake yeye. Fa in amin, na akiwa ana matumaini hayo, fahuwa qimarun, hiyo itakuwa ni kamari. Hadithi inahitaji maelezo kadhalika, pamoja na kwamba ni hadithi dhaifu, lakini imekaa kama mushkili hivi. وعن عقبة بن عامر رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو على المنبر يقرأ: وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل، الآية. ألا إن القوة الرمي، ألا إن القوة الرمي، ألا إن القوة الرمي. رواه مسلم. Imepokewa kutoka kwa Uqba ibn Amir radhiyallahu anhu amesema, nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam na hali ya kuwa yuko juu ya mimbar anasoma aya hii inayosema, wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayl, na jiandaeni kwa ajili yao kwa kile kiasi mnachokiweza katika nguvu na kuwafunga farasi. Wa a'iddu lahum, na jiandaeni nyinyi kwa ajili yao, ma, kwa kile kiasi ambacho istata'tum, mmekiweza, min quwwa, katika nguvu, wa min ribati lkhail, na katika kuwafunga farasi. Alaya. Sasa Mtume saa salam akasema, ala inna alquwata arramyu, nguvu hapo, yani nguvu iliyokusudiwa hapo min quwwa, nguvu hapo ni kulenga shabaha. Ala inna alquwata arramyu, nguvu ni kulenga shabaha. Ala inna alquwata arramyu, nguvu zilizokusudiwa hapo ni kulenga shabaha. Rawahu Muslim. Kadhalika hadithi hii ina fawaidi nyingi na fiqhi nyingi ndani yake, inahitaji kutolewa maelezo. Na hapo itakuwa juzuu ya 6 katika kitabu Tawdihul Ahkam imekwisha, na tutaendelea na juzuu ya 7, na mwanzo wa juzuu ya 7 ni kitabu al-At'ima, mlango wa chakula, kitabu al-At'ima. Lakini hapo itakuwa juzuu ya 7, juzuu ya 6 imekwisha Tawdihul Ahkam, itakuwa imebaki juzuu moja, nao ni juzuu ya 7 ya Tawdihul Ahkam, na mwanzo wa juzuu ya 7 ni kitabu al-At'ima. Sasa tukirudi kwenye hadithi, tulianza kuzitolea maelezo kuhusiana na baadhi ya michezo au baadhi ya mashindano. Ikiwa hadithi tuliyotangulia kuisoma ni hadithi iliyopokewa na Abu Huraira na Ahmad wa Thalatha na ikasahihishwa na Ibn Hibban. Hadithi hii inakataza kwamba haifai kuchukua zawadi au mali iliyowekwa kwa ajili ya mashindano, mali inayoshindaniwa, isipokuwa katika baadhi ya vitu vilivyoainishwa, nayo ni mashindano ya ngamia au kulenga shabaha au mashindano ya farasi. Sasa itakuwaje mambo mengineyo? Sasa hapa Al-Bassam rahimahullahu ta'ala asema almughalabat walmurahanat walmukhatarat mamnu'atun kulluha la siyama idha kanat bi'iwadin li'annaha min anwa'i al-maisir alladhi qala ta'ala fihi ya ayyuha alladhina amanu إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام Rijsun min amali shaitani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Mashindano, kuweka rehani, mambo ya kihatari, yani kwa maana kwamba kuna kupata na kukosa ndani yake. Mashindano ya sampuli hayo, ya sampuli hiyo, mukhatarat, sampuli zote hizo zimekatazwa, hasa hasa itakapokuwa mashindano hayo ndani yake kuna badali, kuna iwadh, watoa ili upate, ndio iwadh nakusudiwa, au kuna zawadi fulani imewekwa katika mashindano hayo. Yote haya yatakuwa yamekatazwa, isipokuwa kwa sababu ni sampuli katika sampuli za kamari ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amezitaja au amesema katika Qur'ani kuhusu kamari hiyo: enyi mlioamini, kwa hakika si vinginevyo pombe, kamari, mizimu na ramli ni uchafu katika vitendo vya sheitani, basi jiepusheni navyo ili mpate kufaulu. Aya 90 ya surati Al-Maida. Kwa hiyo hayo yote hayo yataingia katika mlango wa maisir, na maisir ni miongoni mwa mambo yanayoambiwa ni machafu katika vitendo vya shetani. Almaisir katika lugha maana yake, ikitajwa maisir maana yake ni kamari, na kwenye hili anasema vinaingia vitu vyote vyenye kushindaniwa ambavyo ndani yake kuna kutoa badali. Mtu anatoa kitu, pana mashindano, lakini wewe watoa, alafu inawezekana ukapata au ukakosa. Jambo lolote ambalo ndani yake lina mashindano, alafu wewe watoa mali, alafu kuna uwezekano wa kupata au kukosa, inaambiwa hiyo ni nini? Maisiri au kamari, jambo ambalo linapelekea kwenye uadui, linapeleka kwenye chuki na kuwazuia watu na kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na kuwasababishia watu wa jambo hilo kuwa na ghafla kumsahau Allah subhanahu wa ta'ala, na kuzifungamanisha nyoyo na masala ya chumo na kupata hasara. Naweza kupata au naweza kukosa. Ni jambo ambalo linawezekana likakuletea faida kubwa bila ya nini? Bila ya tabu yoyote, hakuna mashaka unayoyapata, au unaweza ukapata hasara kubwa na ukafilisika. Ikawa mtu mathalan alikuwa faqiran fa asbaha ghaniyan, alikuwa fakiri mara akawa ghaniyan kabira, tajiri mkubwa kwa sababu ya kamari, au alikuwa tajiri fa asbaha faqiran mudqi'a, akabakia fakiri wa kuombaomba, mwenye kudaiwa, mwenye madeni mengi kwa sababu ya kamari. Na haya ni mambo ambayo yanafahamika wala hayana upinzani, yanajulikana na yako wazi. Sasa sheria ya Kiislamu ikafungua mlango wa kuhalalisha baadhi ya mashindano ambayo yatamsaidia mtu juu ya kupambana na kupigana jihadi fi sabilillah. Ndio maana ikajuzishwa na yakahalalishwa mashindano ya kukimbia kwa farasi, kwa ngamia, kulenga shabaha na kila ambacho kitamsaidia mtu katika kumpa mahara, yani umahiri fulani na ufanisi katika kazi fulani ambazo zinaweza kumletea ikamuongezea taaluma yake na kipaji chake alichokuwa nacho katika mambo ya msingi kama mambo ya kuipigania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala au kuongeza maarifa. Jambo hilo likawa limefunguliwa katika mlango wa sheria kwamba mashindano ya sampuli hiyo yatafaa. Kwa hiyo pale yametajwa farasi, imetajwa ngamia, kulenga shabaha kwa mishale. Hayo ni mambo ya wakati huo. Na hivyo kama hivyo yale mambo ambayo ni ya kishujaa na ni mambo ambayo ya kumpa mtu umahiri katika upande wa kivita au upande wa kimaarifa kwa wakati wa kisasa, basi hayo yatafaa.
Kama ikiwa wakati wa sasa hutumika magari, basi mashindano kama hayo yatafaa. Kama kwa kutumia dababat kama tulivyoeleza, vifaru au ndege na vitu vingine, mashindano kama hayo yatafaa kwa sababu yatakuwa yameingia katika mlango huo. Umeelewana? Na kwa ukiangalia hadithi utaona kwamba imefungua mlango wa kupambana au kuweza kushindana katika upande wa farasi na wanyama wengine, kwa sababu farasi, ngamia kwa wakati huo walikuwa ndio sehemu kubwa au ndio jambo kubwa ambalo lilikuwa likitumika katika mapambano, kupambana na maadui. Kwa hiyo ikawa ni sehemu katika udda, na Allah subhanahu wa ta'ala akaamrisha kwamba watu wajiandae. Kadhalika hapa pana qarar ya al-Majma'u al-Fiqhi au Mujammu al-Fiqhi bishani mawdhu'i al-mulakama wal-musara'a al-hurra wa musara'atu al-thayran. Kuna fatwa hiyo ambayo kuna umuhimu wa kuisoma japokuwa vipande vipande, tukaona qarari au ripoti ya wanawachuoni wa Kiislamu ambao walifanya daura yao ya 10 katika mji wa Makka al-Mukarrama kuanzia yaumu Sabti tarehe 24 Safar 1408, ambayo ilikuwa ni sawasawa na mwezi wa 10 tarehe 17 1987 mpaka siku ya Jumatano tarehe 28 Safar 1408, ambayo ilikuwa sawasawa na tarehe 21 mwezi wa 10 1987. Wakawa wanalizungumzia suala la mulakama walmusaraa wa musaraatu thiran, mambo matatu. Nini hukumu yake kisheria? Kwa sababu ni mambo yamekuja mapya sasa na ni michezo mipya na ndani yake ina mashindano. Nini maana almulakama? Naye anajua mulakama? Ha? Ha? Boxing zile ngumi, watu wakapigana ndondi. Na musaraa maana yake ni mieleka. Wa mulakama wa musaraatu thiran, zile ngumi au mapambano baina ya mtu na ng'ombe mathalan. Ushaona vita hivyo, mtu pengine ana mkuki anapigana na ng'ombe, ng'ombe maalum ambaye amefundishwa, wanaingia katika ulingo wa mapambano. Michezo hiyo ipo kwa kiasi kikubwa katika baadhi ya miji, wanafanya mambo hayo. Sasa ni nini hukumu yake? Wanasema kwamba wao wameitazama maudhui hii ya mulakama kwa sababu pia ni katika mambo ambayo yanashindaniwa hivi sasa, na mmoja akawa mshindi na akapewa zawadi, au katika musaraa, katika mieleka, mwingine huyu akashinda akapata zawadi, wanapigania mkanda fulani. Sasa nini hukumu yake kisheria? Anasema qad nadhara fi mawdu'i almulakama walmusaraa min haythu عدهما رياضة بدنية جائزة، وكذلك في مصارعة الثيران المعتادة في بعض البلاد الأجنبية، هل تجوز في حكم الإسلام أو لا تجوز؟ Wametazama kuhusiana maudhuu ya ndondi na mieleka kwa upande wa kuwa je, ni michezo ya ushupavu kiwiliwili, kadhalika mieleka pamoja, yani kufanya mapambano na ng'ombe, Jambo ambalo limezoeleka katika baadhi ya miji mingineyo, miji ya kigeni asiyokuwa miji yani ajnabia, asema albiladi alajnabia, miji mingine. Je, jambo hili linafaa Kiislamu katika hukumu ya Uislamu au halifai? Wanasema baada almudawala fi hadha ash-shani min mukhtalafi jawanibihi والنتائج التي تسفر عنها هذه الأنواع التي نسبت إلى الرياضة وأصبحت تعرضها برامج البث التلفازي في البلاد الإسلامية وغيرها، وبعد اطلاع على الدراسات التي قدمت في هذا الشأن بتكليف من مجلس المجمع في دورته السابقة من قبل الأطباء ذوي الاختصاص، وبعد الاطلاع على الإحصائيات التي قدمها بعضهم عما حدث فعلا في بلاد العالم نتيجة لممارسة الملاكمة وما يشاهد في التلفزة من بعض مآسي المصارعة الحرة، قرر مجلس المجمع ما يلي. Anasema baada ya kulizungusha jambo hili katika pande zake zote na kuzitazama natija, mwishilio wa yale yanayozalikana na mambo hayo na yale ambayo yananasibishwa kwamba ni michezo, na yakawa mambo haya yanayoonyeshwa katika baramij, katika vipindi vya television katika miji ya Kiislamu na mingineyo. Baada ya kuyatazama mambo haya na kuyadurusu na kuzitazama zile dirasa au ile research iliyofanyika, utafiti uliofanyika ambao ndio ulioletwa kwa majlis baada ya kukalifishwa baadhi ya wanachama au baadhi ya wale ile bodi ya wale watu wa majlis ile ya mujamma katika daura iliyotangulia. Na maana kwamba kuna watu walipewa jukumu kwamba fuatilieni. Kwa hiyo hawa watu katika majlisi iliyopita walipewa muhimma huo au jukumu hilo la kufuatilia, na watu wenyewe min qibali al-atibbai dhawi al-ikhtisas, kutoka kwa baadhi, yani walipewa jukumu hilo, na pia vile vile waliambiwa, walikalifishwa baadhi ya madaktari ambao ni maalum specialist katika jambo hilo, wafuatilie kuangalia madhara na faida ambazo zinaweza kupatikana katika michezo hii. Sasa baada ya kukalifishwa hilo, wa baada ittilai ala al-ihsaiyat allati qaddamaha ba'dhum, baada ya kutazama ile ihsaiyat, yani ihsaiyat ni kwamba ile ripoti iliyokusanywa juu ya yale yaliyotokea, matokeo ya yale ambayo yamepatikana katika mambo yaliyotangulia huko nyuma na yale yaliyotokea katika baadhi ya miji ya ulimwengu, na haya yametokana kutokana na michezo hiyo ya mulakama na yale ambayo yameshuhudiwa katika television, baadhi ya balaa mbalimbali ambazo zimejitokeza kwa sababu ya michezo hiyo ya musara, mieleka ambayo iko huru. Majlisi ya Mujamma imeamua kutoa ripoti ifuatayo. Yani baada ya kufanya uchunguzi na kupewa jambo hili watu wahusika, tume maalum iliundwa ikafuatilia ya watu waliokuwa na uwezo, wakaleta ripoti pale, na ripoti hiyo baada ya kudurusiwa na kuangaliwa kwa kina, majlis ya Mujamma al-Fiqh al-Islami ambayo iko chini ya Rabitatu al-Alam al-Islami katika daura ya 10 wakaamua kutoa ripoti hii na hukumu hii. Awalan, almulakama. Jambo la kwanza ni almulakama, boxing, yani ndondi zile, ngumi. Sasa yara almajlis bilijma'i anna almulakamata almadhkura allati asbahat tumarasu fi'lan fi haliyat الرياضة, في حلبات الرياضة والمسابقة في بلادنا اليوم هي ممارسة محرمة في الشريعة الإسلامية. Wanasema majlis kwa ijmaa, kwa maafikiano yao wote, wanaona kwamba ngumi hizi zilizotajwa ambazo sasa hivi zinakuwa zinafanyika katika kumbi mbalimbali na sehemu mbalimbali za michezo na katika kumbi za mashindano mbalimbali katika miji yetu, wanaona kwamba michezo hii ni michezo ya haram kisheria, liannaha taqumu ala asasi istibahati Idhai kulli min almutaghalibaini lilakhar idhaan balighan fi jismi, kwa sababu mchezo huu umesimama katika msingi wa kumuudhi na kumdhuru kila mmoja kati ya hawa wawili wenye kushindana, kila mmoja katika kumdhuru mwenzake, tena kumdhuru vibaya zaidi katika kiwiliwili chake. Ili ushinde ni lazima uwe umemdhuru mwenzako, lakini kama umempapasa papasa hivi bado hujashinda, au hupigi wewe, kwamba huwezi kushinda, kwa hiyo lazima upige, audhike, aumie. Tutambue pointi hiyo, tumeelewana? Tayib, qad yasilu bihi ila alama, madhara ambayo yanaweza kumpelekea kwenye upofu, au talafi alhad, au kuangamia kabisa, au almuzmin fi almukh, au maradhi ya kudumu katika ubongo wake, au ila alkusuri albaligha, au kwenye kuvunjika kubaya kabisa, au ila almaut, au itampelekea kwenye mauti ya moja kwa moja. Na wako waliopigwa katika ulingo wakafa. Ukisoma historia ya mambo haya kipindi cha nyuma, wako waliopigwa ulingoni, amepigwa mtu ngumi zikawa ubongo unavuja damu kwa ndani, baada ya siku kadhaa kafa. Baada ya kufa yeye, mama yake akajinyonga. Watu wangapi tayari wamekufa hapo kwa sababu ya michezo hii? Na kitu kingine ambacho kibaya zaidi, duna masuliyati dharibi ala dharib, yani pasi na kumbebesha masulia yoyote na kumwajibisha juu ya jambo lolote yule aliyepiga. Huyu tayari kashampiga mwenzake amekufa, lakini ambiwa hana hatia kwa sababu huu ni mchezo. Maa farahi ljumhuri lmuayidi lilmuntasir, pamoja na kufurahika na kushangilia wale jumhuri, yani waliohudhuria pale wenye kumuunga mkono yule mshindi. Walibtihaji bima hasala lilakhar min aladha, na kufurahika kwa yale yaliyompata yule mwingine katika udhia. Amepigwa bwana, amechakazwa, si mchezo bwana. Wanafurahia kwa sababu mwenzao kashinda. Wa huwa amalun muharramun, na hilo ni jambo la haram, marfudhun kulliyan wa juz'iyan fi hukmi lislam, jambo hilo linakataliwa kwa ujumla na kwa sehemu zake zote katika Uislamu, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala tulqu biaidikum ila tahluka, msijiingize wenyewe katika maangamivu. Kadhalika Allah asema wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima, msiziue nafsi zenu kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala kwenu nyinyi ni mwenye huruma. Ikaendelea kutolewa maelezo nukta hiyo mpaka mwisho. Pili ikawa mashindano ya almusara'atu alhurra, mieleka huru, ambayo pia vile vile inamuhalalisha mmoja katika wale wawili wenye kupambana kumuudhi mwenzake na kumdhuru kwa kiasi ambacho kimeelezwa katika jambo la mulakama. Wanasema majlis vile vile inaona kwamba jambo hili hukumu yake linafanana na hukumu ya jambo la mulakama, jambo la ngumi, pamoja na kwamba sura zake zimetofautiana, lakini yale yote yaliyokatazwa kisheria katika mchezo wa ngumi yamo katika mchezo wa mieleka. Hivyo jambo hilo hukumu yake ni hukumu ya ngumi. Ama sampuli nyinginezo ambazo zitakuja zitakuwa ni za mieleka, lakini hazina madhara kwa mwingine wala haziko katika sura hiyo, huenda zikatazamwa zikawa zinafaa, kama kupimana nguvu tu kidogo bila ya kudhuriana wala kuvunjana mikono. Na musara'atu thiran, yani kupambana na ng'ombe. Sasa katika baadhi ya miji hapa duniani wanakuwa ndio michezo yao ya starehe hiyo. Haya ni mambo ambayo yanafanyika, na yule anayepambana na yule ng'ombe anakuwa anatumia hila na ujanja wa hali ya juu na mazoezi hali ya juu, atumia ufundi mpaka kufikia kumuua ng'ombe yule, lakini kwa kumpiga kwa vitu ambavyo vyenye ncha kali au vitu vizito kama ni rungu au ni nondo au kupiga mkuki au mapanga au kitu kingine chochote. Anapambana ng'ombe yule na anamuua katika mtindo huo. Jambo hili sio sawa sawa.
Kwa sababu ndani yake kuna kumuua mnyama katika sura iliyo mbaya. Na sisi tumesoma katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu anapokuwa anataka kuua basi na auwe vizuri. Katika al-Arba'un an-Nawawiyya imekuja hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposemaje, idha qatala ahadukum falyuhsin alqitla. Imeanza inna Allaha kataba alhasanati fi kulli shay'in fa idha qataltum faahsinu alqitla wa idha dhabhtum falyuhsin aldhibha waliyuhidda ahadukum shafratah, au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika kuna mchezo wa tahrish baina alhayawanat, kuchonganisha wanyama, kama ni mabeberu au makondoo yanachonganishwa, yanaanza kupigana, yanaweza kupigana mpaka yakauana kwa uchonganishi, au mbwa au wanyama wengine. Haya yote ni katika mambo ambayo ni haram, yamezungumzwa na Almujamma Alfiqhi Alislami na yakatolewa hukumu hiyo. Kuna mtindo wa baadhi ya watu kuchonganisha tahrishi baina hayawanat kaljimal walkibash wadiyaka wa ghairiha hatta yuqtal, wanachonganisha ngamia au farasi au kondoo wakawachonganisha, au kuku, majogoo yakachonganishwa, akaanza kupigana, alafu watu wengine wanashangilia, wanapigana mara nyingine mpaka wanauana au wanawadhuru, baadhi yao wanawadhuru wengine. Sasa yote hii ni katika baadhi ya michezo ambayo imetajwa kwamba haifai, lakini kihakika kuna michezo imegawanyika katika sehemu kuu labda mbili, ndio ambayo tunatakiwa tuizungumzie. Kuna al-al'abu ar-riyadhiya na kuna al-al'abu adh-dhihniya. Kuna michezo ya kiwiliwili na kuna michezo ya kiakili. Katika michezo ya kiwiliwili iko ya halali na iko ya haramu, na kuna michezo au mashindano musabaqat adh-dhihniya ya maarifa na thaqafa, kadhalika iko ya haramu na iko ya halali. Falyuadhin limuadhin, kisha insha Allah tutaendelea na maelezo hayo. Muadhin adhin.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله.
Tayib, katika upande wa almusabaqatu diniya wa thaqafia, mashindano ya mambo ya kidini na mambo ya thaqafa, mambo ya kimaarifa, tutazungumzia nini hukumu ya kuchukua zawadi katika musabaka ya mambo ya dini. Pia nini hukumu ya musabaka wa hifdhi alquran linnisa, kwa wanawake. Pia inawezekana kuwafanyisha musabaka wanawake. Hukumu musabaqati suhufi wal majallat, hukumu ya mashindano yanayopita katika majarida na magazeti. Kadhalika hukumu ya kushiriki, hukmu almusharaka fi almusabaqat allati tushtaratu irfaqu alkubunat, yani Hukumu ya kushiriki katika mashindano ambayo inasharitishwa kuambatanisha na koponi yake, na kadhalika hukumu ya musabaka wa at'ima, mashindano ya chakula, kuwashindanisha watu kula, yapo hayo, nini hukumu yake shar'an? Tayib, kadhalika hukumu ya mushahadatu wa la'bi kurati alqadam, kushuhudia, kutazama na kucheza mpira wa miguu. Kadhalika hukumu ya lu'bu an-nisaa bilqura, kucheza wanawake mpira, walmubarayat, na mechi zile, shar'an nini hukumu yake? Tayib, kadhalika hukmu la'ib alwariq washatranj walkiram, kucheza wariq karata, washatranj na draft, walkiram, kiram maarufu na kiram, na hukumu ya kadhalika kucheza alwaraq waldhumna, waswahili waita dhumna au dumna. Nini hukumu ya vitu hivyo na mingineyo? Tayib, kuhusiana na suala la kuchukua zawadi katika musabaka wa mambo ya dini, swala hili liliulizwa Hayat Kibaru Ulama hapa katika ukurasa wa 11. Fatwa ili swali likuja, alishraku fi lmusabaqati ad-diniya dhatu aljawaiz almaliya hal jawaizuha halalun am haram, kushiriki katika mashindano ya kidini yenye zawadi za kimali, je, zawadi zake ni za halali au haram? Allajnatu daima lilbuhuthi alilmiya walifta lilmamlakati alarabiyati alsaudiya, ikiongozwa na Rais Sheikh Abdul Aziz bin Abdullah bin Baz na naibu wake Sheikh Abdul Razak Afifi na wengineo kama kina Sheikh Abdullah Ghudayyan na Abdullah bin Qu'ud rahimahumullahu ta'ala, wanasema la haraja fi akhdhi jawaiziha allati tabarra'a biha ulatu al-umuri au ghayruhum min al-muhsinin, hapana vibaya kuchukua zawadi katika zawadi zake ambazo wamejitolea watawala au wengineo katika wahisani, lima fi dhalika min at-tashji'i ala tahsil al-ilmi, kwa sababu ya yale yaliyokuwemo ndani yake katika kushajiisha kupata ilmu, walhifdhi likitabillahi azza wa jalla, na kuwashajiisha watu kukihifadhi kitabu cha Allah azza wa jalla. Lakini hapa pana nasaha, anasema wayanbaghi lilmu'mini fi hadhihi al-umuri wa ashbahiha an yukhlisa lillah, inatakikana kwa mu'min katika mambo haya na mfano wake kufanya ikhlasi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapa ndipo mahali ambapo pana mtihani katika kuhifadhi Qur'ani na kushiriki katika musabaqat. Imekuwa amali hii imefisidiwa kwa upande wa niyati. Sisi tusihukumu nia za watu, lakini tasarufati za watu zinajielezea kwamba ndani yake kuna kitu kama riya na kujionyesha. Wayafraha biwujudi ma yu'inuhu ala dhalika wala alla yakuna hammuhu tahsilu almali faqat, na mtu afurahie kwa kupata kile ambacho kitamsaidia juu ya jambo hilo, na wala isiwe lengo lake kuu ni kupata mali tu. Hilo ni swala la kwanza. Kadhalika, nini hukumu ya musabaka wa hifdhi ya Qur'ani kwa wanawake? Hili ni swali kadhalika liliulizwa na jawabu lake kama ifuatavyo: Alhamdulillah wahdahu wassalatu wassalamu ala rasulihi wa alihi wa sahbihi wa ba'd. Alif, la haraja fi dhalika wala farqa baina arrijali wannisai fi hadha al-amri.
Yani baada ya swali kuulizwa, labda nilisome swali, wanasema ni nini hukumu ya kuchukua zawadi katika mashindano ya kuhifadhi Qur'an? Wa hal yajuzu iqamatu musabaqatin linnisai fi hifdhi alquran? Je, itafaa kuweka musabaka, mashindano ya wanawake ya kuhifadhi Qur'an? Wayaqumna bitasmi'i lajnatu tahkimin min arrijal, na wanaosimamia musabaka huo ni kamati ya kuhukumu, majaji wale katika wanaume. Am hadha al-amru bid'atun wa mutharun fitna, je, jambo hili ni uzushi na lenye kuleta fitna? Wa hal aslan yajuzu iqamatu musabaqatin fi hadha almajal, je, asli inafaa kuweka musabaka katika sehemu kama hizi, yani kwa sura kama hii, yani ya wanawake? Jawabu likaja, alhamdulillah wahdah wassalatu wassalamu ala rasulihi wa alihi wa sahbihi wa ba'd. Baada ya hamdi wathana wassalatu wassalamu ala rasulillah, anasema alif, la haraja fi dhalika, hapana vibaya kwa hilo. Wala farqa baina arrijali wannisai fi hadha al-amri, hakuna farq, hakuna tofauti baina ya wanawake na wanaume katika jambo hili. La haraja wa alaiha alla takhdha fi alqawl, hapana vibaya na ni wajibu juu ya mwanamke kutokuilegeza sauti. Liqaulihi ta'ala ya nisaa an-nabiyyi lastunna ka ahadin min an-nisa'i in ittaqaytun fala takhda'na bilqawl fayatma'a alladhi fi qalbihi maradun wa qulna qawlan ma'rufa, enyi wake wa Mtume, nyinyi si kama yoyote katika wanawake, na ikiwa mtamcha Allah basi msilegeze sauti, asije akatumai yule ambaye ndani ya moyo wake kuna magonjwa, kuna maradhi, na mseme kauli za sawasawa, kauli njema. Wa an takuna muhajjabata at-tahajjubi ash-shar'i, na asema na ayo mwanamke huyo amejifunika hijabu ya kisheria. Wala yakunu fi dhalika khalwatan biajnabi, wala lisiwe hilo kwa kukaa faragha na mwanamume mtu mwingine, mtu wa kando ambaye si katika maharim zake. Fatwa hiyo imetolewa na nani? Wabillahi tawfiq wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Hiyo ni fatwa ya Lajnatu Daima lilbuhuth alilmiya walifta, kiongozwa na Rais Sheikh Abdul Aziz bin Abdullah bin Baz na Sheikh Abdul Razak Afifi na udhu Abdullah bin Hasan ibn Qu'ud rahimahumullah. Kadhalika ikaja swali jingine, ma huwa alhukmu fi iqamati mubarayat tartili alquran alkarim binisbati linnisai bihudhuri rijal, ni nini hukumu ya kuweka mashindano, mapambano yale ya kusoma tartili ya Qur'an kwa wanawake wakiwa wanaume wamehudhuria? Akasema alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulihi wa alihi wa sahbihi wa ba'd, tartilu albanati lilqur'ani bihadrati rijali la yajuz, kuisoma Qur'ani wanawake mbele za wanaume haifai. Lima yukhsha fi dhalika min alfitna bihinna, kwa yale ambayo yanachelewa yanaogopewa kupatikana katika fitna kwa wao. Waqad jaat ash-shari'atu bisaddi adh-dhara'i almufdiyati lilharam, na sheria imekuja kuzuia njia zenye kupeleka kwenye haramu. Fatwa hii imetolewa vile vile na allajnatu ad-daima lilbuhuth alilmiya walifta, likiongozwa na Rais Sheikh Abdul Aziz bin Abdullah bin Baz na naibu Rais Abdul Razak Afifi na Sheikh Abdullah bin Ghudayan na Sheikh Abdullah bin Qu'ud. Kwa tofauti baina ya fatwa mbili hizi, tofauti yake nini? Nani anajua tofauti ambayo imepatikana? Huku yasema halali, huku yasema haramu. Mbona jambo lenyewe linaonekana kama ni moja hivi? Nani anaweza kutofautisha ambaye amesikiliza vizuri? Mwingine mtu mmoja tu, wengine wote hawakusikia, wawili, watatu, wanne. Naam Sheikh.
Kwa sababu pia mimi nimesema kwa taratibu,
Na Qur'an tumeamrishwa warattil alqur'ana tartila.
lakini sasa wanawake zinakuwa nyingi nyingi, na halafu naelekeza sauti yake ipambe ile sauti iweze kuwa nzuri,
Kwa tartili ni kusoma vipi?
kama vile Abdul Basit ndio kutilika.
Ndio tartili.
Mimi naona uharamu ulioko hapa kwa sababu hii ya
Lihudhuru rijal. Uharamu katika nini?
sijamaliza, naona majaji peke yake kwa sababu ya kuhudhuria wanaume.
Kwa sababu ya kuhudhuria wanaume. Na kule semeulizwa kama majaji watakapokuwa wanaume
Sasa huku inaonekana kwa mmezidi sana.
au wanaume hawa wafaa lakini hao wengine hawafai. Naam. Vipi sasa? Vivyo hivyo vipi?
Kwamba
Ni kama alivyosema yule au kama alivyosema huyu?
hapana, kwamba asli kule ya sawa kwamba wao mashindano, lakini huko kuhudhuria wanaume ni sawa kuhudhuria wanaume.
Sasa hawa majaji nao watakuwaje? Maana majaji limeulizwa swali hapa la majaji kwamba wana majaji wao wakawa ni wanaume. Lujnatu tahkim min ar-rijal. Lujna ya tahkim inakuwa ni wanaume. Fitna inaweza kumpata mwanamume mmoja au wanaume 20, ndio ile ambayo inaweza kumpata mwanamume mmoja. Naam. Naam.
Mimi naona ile ya kwanza na hii ya pili ziko tofauti. Kwa sababu ile ya kwanza ni kusoma kwa kawaida, lakini ya pili kuna ile kughani ndani yake na ya maneno.
Kwa sababu nimesema tartili hapo. Khaira inshallah. Haya. Kuna hukumu ya musabaka katika suhuf wal majallat, katika magazeti. Asema fatwa imekuja, i'tadat ba'd as-suhuf wal majallat نشر المسابقات الثقافية وغيرها من مسابقات ويعدون مالا للفائزين، فهل هذا المال حلال أم حرام؟ Imezoea baadhi ya magazeti na majarida kutangaza mashindano ya kimaarifa na mengineyo katika musabaka, katika mashindano, na wanaandaa mali kwa wenye kufuzu, wenye kufaulu. Je, mali hii itakuwa ni halali au haram? Asema almalu alladhi yukhadh bisababi alfawzi fi almusabaqat fi almasail alilmiya alshar'iyya au almusabaqat allati fiha tadribun ala aljihad fi sabili llahi karrimaya وركوب الخيل وركوب الإبل في السباق، كل هذه الأنواع من المسابقات لا بأس بأخذ المال فيها. Mali inayochukuliwa kwa sababu ya kufuzu katika mashindano katika mambo ya kielimu za kisheria au mashindano ambayo ndani yake kuna kujifundisha juu ya jihadi fi sabilillah, kama vile kulenga shabaha, kupanda farasi, kupanda ngamia na kushindana katika hilo. Mashindano yote haya hapana vibaya, yani ni halali kuchukua zawadi katika hayo. Hapa pana swali hilo na jawabu lake ndio hilo. Lakini kuna swali jingine nasema, ma hukmu shirai suhufi bigharadhi alfawzi bilmusabaqati allati tutrahu fiha muqabila mablaghin min almali liman yuhalifuhu alhadh, علما بأن المسابقة عبارة عن أسئلة ثقافية عامة ويتخللها بعض الأسئلة الدينية. Nini hukumu ya kununua magazeti kwa lengo la kufuzu katika mashindano ambayo yanawekwa katika magazeti hayo, lakini kwa mukabala wa pesa kwa yule ambaye hakupata, yani wewe wanunua tu alafu usipate, kwa kufahamu kwamba mashindano hayo ndani yake yana maswali ya kithakafa, yani kimaarifa, na vile vile ndani yake kuna maswali ya dini. Asema jawabu limekuja, hadhihi almusabaqat allati tunsharu fi ba'd as-suhuf la algharad minha tarwiju as-suhuf wa ad-di'ayati laha. Haya mashindano yanayotangazwa katika magazeti, katika baadhi ya magazeti, lengo lake ni kuyatangaza magazeti, kutangaza soko lake. Walaysa alqasd minha nashra alilmi, na makusudio si kueneza elimu. Fala yatajuzu almusharakatu fiha, haitofaa kushiriki katika mashindano hayo, lianna dhalika min akli almali bilbatil, kwa sababu hilo ni katika njia za kula mali kwa batil. Lima fiha min almuqamara, kwa sababu yale yanayopatikana ndani yake katika kamari. Waqad takunu hadhihi as-suhuf au almajallat allati ta'mal almusabaqat tahmilu afkaran sayyi'a, Na mara nyingine inaweza ikawa haya magazeti na majarida ni katika yale majarida ambayo yanabeba fikra chafu, turidu tarwijaha wa nashraha, fayajibu alhadharu minha wa adamu alishtirak fiha. Kwa ni wajibu kuyatahadhari na kutokushiriki katika mashindano haya. Mmeelewa? Ina maana katika baadhi ya magazeti na baadhi ya majarida kunatoka nini? Mashindano, mshindi wa wiki hii, mshindi wa wiki hii, au mshindi wa mwezi huu. Sasa mtu ajikuta anafanya mutabaa, ananunua, lakini lengo si kueneza thakafa kwa watu, kwa sababu kuna baadhi ya vitu au baadhi ya mashindano utakuta hakuna thakafa yoyote, hakuna maarifa yoyote unaweza kuyapata. Sasa kwa sababu kuna mashindano, nawe unatumai kwamba siku moja na wewe utapata friji au utapata television au utapata kadha, utapata hiki, utapata baskeli. Kwa hiyo washiriki tu, washiriki wajikuta wanunua. Lau kwamba hizo pesa ungeziweka ungenunua friji nzuri kuliko hilo linaloshindaniwa, lakini hupati. Sasa hii inaambiwa ni mukamara. Hata kama utakuja kupata, lakini bado itakuwa ni nini? Ni katika sampuli za kamari. Mwisho kwa darasa yetu ya leo nitaulizia swala la mashindano ya kula. Tukaambiwa kuna wamweza huyu kiboko umwezi bwana kwa kula, mkawekewa sahani ya maandazi hapa hapa, maandazi 200 na maandazi 200. Tamaliza haya, Samia, hamna wasiwasi, twende tu. Nini hukumu ya mashindano ya sampuli kama hii? Hili ndio swala la mwisho katika darasa yetu ya leo, lakini bado hadithi zinahitaji kufafanuliwa na kutolewa maelezo. Hapa anasema idha qala man akala kadha min alkhubzi falahu kadha wa nahwu hadha, yani nini hukumu ya yule atakayesema atakayekula kiasi fulani cha mkate, labda mikate fulani, labda atakayekula mabufulo matano hapa atapata kitu fulani na mfano wa mambo haya. Hapa asema ametoa jawabu kuhusiana na masala ya rehani, alafu akaelezea swali amma malyu lbatni bi sema hadha min babi ruhun wa hiya la tanbaghi mamnuu rahan. Amma law qala man hafidha alyawm 20 hadithan au mas'ala yaqulu man yujibu alayha falahu kadha, amma malyu lbatni yamut, amma mali lbatni yamut, bal imma makruh au muharram fala tasihhu aljualatu alayha, فالرهون لا تصح إلا ما كان فيه تأييد للحق وقوة للدين ونشاط فيه، إما حسي كالركوب والرمي أو معنوي كالعلم في حق أفرد أو جماعات. والأصل في قوله صلى الله عليه وسلم لا سبق إلا في خف أو نصل أو حافر، فلم يجعل الجعل إلا في هذه الثلاثة لما يحصل بسبب من تأييد الدين والإبل والخيل والسهام من أعظم القوة في الجهاد، فإن من رزق هذا قدر على وصوله إلى علمه بتأييد الله. Katoa maelezo hapa, nataka kueleza kwa ufupi tu kwamba hii ni katika mlango unaitwa mlango wa rehani. Ama mashindano ya kujaza tumbo, yule anajaza tumbo anaweza kufa. Mashindano haya ni mashindano ya mauti. Kwa hiyo inakuwa ni makruh au muharram, na wala haifai kuweka zawadi katika hilo. Mtu asije akajaribu kufanya jambo hilo, jambo hilo halifai, ni jambo la haramu. Kaambia bwana, sahani za pilau hizi, huyu yake na huyu yake, pambaneni bwana. Watu wakawa wale wanashindana kula tu, wanashindana kula. Jambo hili ni jambo la haramu, halifai kushindaniwa ndani yake. Waman mata fi dhalika qatala nafsah, na atakayekufa katika hilo atakuwa ameiua nafsi yake kwa taamud. Tumeelewana jamani? Kwa ni jambo lisilofaa shar'an, watu washindane vitu vingine. Lakini mathalan mtu akisema atakayehifadhi juzuu 20 au atakayehifadhi hadithi 20 atapata kitu kadhaa. Kujaza akili maalumat sio sawa sawa na kujaza tumbo, kwa sababu eneo la tumbo ni mahduda, lina mipaka, lakini akili katika kuhifadhi vitu haina mpaka. Anaujua Allah peke yake mpaka wake, na kiweza kuhifadhi mamilioni ya vitu katika kumbukumbu yako wala isiathirike chochote.
Tangu ulipozaliwa mpaka leo, vitu vingapi, watu wangapi, mambo mangapi umeyashuhudia, yote imejaa katika akili yako, na kila kitu kina mahala pake, harufu, sauti, mambo mbalimbali ya kielimu, kwa sababu mpaka harufu zinahifadhiwa katika kumbukumbu ya mwanadamu. Akisikia tu anajua kwamba hicho ni kitu fulani, hiyo ni harufu ya kitu fulani, hata kama akaisikia mara moja katika maisha yake, na atakumbuka mathalan harufu hiyo niliwahi kuisikia mahali, kuipata mahali fulani. Kadhalika sauti, watu waweza kuzungumza, watu wote akisema anasema huyo fulani, tayari ishahifadhiwa katika kumbukumbu yako, na unatofautisha kwamba hiyo ni ya fulani na si fulani huyo. Allah subhanahu wa ta'ala ameweka hiyo ni hikma kwa wanadamu. Ama tumbo lajaa mara moja na unaweza kudhurika mara moja ukafilia mbali. Watu hawashindani katika mambo kama hayo, na wala haifai kufanya hivyo. Kwa hiyo insha Allah, kwa kuwa tumemaliza juzuu ya 6, hizi hadithi tutajaribu kuzielezea elezea kidogo kidogo zenyewe, na tutachungulia vile vile upande wa maswali, kama kuna mambo ambayo yanagusagusa katika mujtamaa tutajaribu kuuliza na kutoa jawabu yake, kwa sababu hizi ni fatawa zimekusanywa za al-lajna ad-daima au li ashabi al-fadilati al-ulama, fatawa za maulamaa wakubwa katika mambo ya mashindano na michezo ya kisasa ambayo imejitokeza hivi sasa, akiwepo mwanachuoni Muhammad bin Ibrahim Ali Sheikh na Sheikh Abdullah bin Humaid, Sheikh Abdul Aziz bin Abdullah bin Baz, Sheikh Abdul Aziz bin Abdullah Ali Sheikh, na Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen, na Sheikh Salih bin Fawzan Al-Fawzan, rahimallahu mautana au mautahum wa hafidha ahyaahum. Sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Subhanaka Allahumma bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik.